Habari na karibu sana kwenye kipindi chetu cha siku ya leo, ambapo tunaenda kuwa tunaona hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza kufanyia kazi malengo yako mpaka kuweza kuyatimiza. Watu wengi sana ambao huwa wanaweka malengo, tafiti zinaonyesha kwamba kufikia tarehe 19 ya mwezi wa kwanza, wengi huwa wamepoteza hayo malengo na wengine huwa wameshaacha kuyafanyia kazi hayo malengo. Habari njema ni kwamba huhitaji kuanza kufanyia kazi malengo yako na baadaye ukaishia njiani. Inawezekana wewe kuyafanyia kazi malengo yako mwanzo mpaka mwisho bila kuishia njiani. Unajiuliza, hili jambo linawezekanaje? Katika mazungumzo ya jioni ya leo, ninaenda kukupa mwongozo ambao unaweza ukaufuata hatua kwa hatua ukakupelekea wewe kwenye kufanya na kufanikisha malengo yako. Njia bora kabisa tunayoweza kuanza nayo katika kuweka malengo sahihi ni kuhakikisha kwamba tunapata mwongozo mzuri utakaotusaidia kuweka haya malengo sahihi. Kumbuka kwamba malengo yako unapaswa kuwa umeyaandika chini. Malengo ambayo hayajaandikwa chini hayana hadhi ya kuitwa malengo. Kwa hiyo siku ya leo tunavyoongelea somo zima la kuweka malengo, hakikisha kwamba unachukua kalamu, unachukua notebook yako maalum kabisa kwa ajili ya wewe kuwa tayari kuandika chini malengo yako. Malengo ambayo hayajaandikwa hayafai kuitwa malengo, utayapoteza haraka sana. Kwa hiyo kama notebook au kalamu yako ulikuwa bado hujaweza kuiandaa, huu ndio muda mzuri wa wewe kuhakikisha unafanya hivyo. Andaa notebook yako, andaa kalamu yako, ili sasa tuweze kuianza hii safari nzima ya kuweka malengo hatua kwa hatua, kuyafanyia kazi hatua kwa hatua mpaka kuweza kuyatimiza. Kama wewe ni mgeni hapa na hufahamu ni nani hasa anaongea, mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka taasisi ya Songa Mbele, ambapo huwa ninaandika makala na ninatoa mafunzo mbalimbali katika taasisi na kampuni mbalimbali. Mafunzo yangu unaweza kuyapata kupitia mtandao wa Songa Mbele ambao unaweza kuutembelea kupitia blog ya kupitia wavuti wa www.songambele.co.tz. Ingia Google, andika www.songambele.co.tz. Kile ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo ni sehemu ndogo sana. Ni sehemu ndogo sana ya kitu kikubwa ambacho ni kitabu cha nguvu ya kuweka malengo. Kwa hiyo kama bado hujapata kitabu hiki, hakikisha unajipatia nakala. Na kupata nakala ni rahisi sana. Wasiliana nami kwa namba ya simu 0684 408 755. Utaweza kujipatia nakala yako. Sasa baada ya kuwa nimesema hayo, tuendelee. Sasa tunavyozungumzia malengo, maana yake tunazungumzia mipango. Mipango ya miaka 5, mipango ya miaka 10, mipango ya miaka 20 au hata 100 ijayo. Miaka ya nyuma kidogo, binafsi nilikuwa mpenzi sana wa kusikiliza na kufuatilia redio. Kila siku nilikuwa lazima, yani ilikuwa ni lazima nitenge muda wa kusikiliza redio.
Na siku moja naikumbuka vizuri sana ile siku, kwenye redio walitangaza kwamba baada ya miaka 50 kuna baadhi ya viumbe watakuwa wametoweka. Siku ile wakati nasikiliza ile taarifa ya habari, sikuwa peke yangu. Kulikuwa na watu wengine ambao pia walikuwa katika mazingira yale, ambao nao kwa namna yao walikuwa wanasikiliza redio. Mmoja wa wale watu nakumbuka alisema kwamba hawa wazungu ni waongo sana. Inakuwaje leo hii wanazungumzia mambo ya miaka 50 ijayo? Yaani ukifikiria na ukiangalia kwa ufupi ni kwamba hapa walikuwa wanazungumzia tu miaka 50, wala hata sio 100, wala hata sio 200, wala hata sio miaka 1000. Ni miaka 100 tu, miaka 50 tu iliyokuwa inafuata. Hii inadhihirisha na inaonyesha, inatoa picha ya wazi ni kwa namna gani watu hawapendi kufikiria kwa ukubwa. Watu hawa hawa wa namna hii wenye fikra kama hizi, ukikutana nazo utakuta wanakuambia kwamba sisi hatujali kuhusu kesho, hatuhitaji kupanga kuhusu kesho, kesho itajipa yenyewe, kesho itajipanga yenyewe. Watu hawa hawa ukikutana nao watakwambia kwamba mambo ya kuhusu kesho, mipango ya kesho tunamwachia Mungu. Sasa vitu kama hivi vinahitaji vitutafakarishe kidogo. Ni kweli Mungu ni mweza wa yote. Ni kweli Mungu ni mwanzo na mwisho. Ni kweli Mungu ni Alfa na Omega. Lakini tusisahau kitu kimoja na kitu muhimu sana, kwamba Mungu ametupa akili, Mungu ametupa utashi, Mungu ametupa uwezo wa kufikiri, na chochote kile tunachoweza kufikiri tunaweza kukigeuza na kukileta katika uhalisia. Hayo maajabu yote Mungu ameyaweka ndani yetu. Tunachohitaji kufanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunautumia huo uwezo. Wakati wewe unasema kwamba unamsubiria Mungu ambaye ndiye mweza wa yote aweze kukupa mwongozo, aweze kukuambia kesho ufanye nini, yeye pia anasubiri aone ni nini unaanza kufanya ili aweze kutia baraka zake pale. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Mungu anasubiri aweze kuona ni nini unafanya na aweze kuweka baraka zake pale. Unachohitaji wewe, unachopaswa kukifanyia kazi wewe ni kuhakikisha kwamba zile zana zote alizokupa Mungu umezitumia. Sasa pale utakapokuwa umesema nimezitumia zote zimeisha, ndipo sasa umsubiri Mungu afanye kazi yake. Lakini sio hujafanya kitu chochote kabisa na bado unasema kwamba unasubiri Mungu aweze kukuonyesha njia. Unachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa kuhakikisha kwamba unakuwa na malengo, malengo ya muda mrefu, malengo ya miaka mingi ijayo. Kuna siku nilikuwa nikisoma kitabu cha Jack Ma. By the way, miongoni mwa vitabu vyangu bora kabisa ambavyo huwa napenda kusoma ni vitabu vya biography, zikiwepo biography za watu kama Jack Ma, Steve Jobs, biography kama za Albert Einstein, na nyingine nyingi sana. So wakati nasoma ile biography inaitwa Alibaba, The House That Jack Ma Built, ndani yake nilikutana na vitu na kauli za kufurahisha, lakini wakati huo huo naweza kusema kwamba kauli za kushangaza kidogo. Jack Ma anafikiria kuijenga kampuni ya Alibaba iweze kudumu kwa karne tatu. Karne tatu, sijakosea. Kwa muda wako baada ya hapa unaweza kuingia Google kuangalia hiki kitu ninachokwambia. Na kwenye hili Jack Ma yupo serious, hataki utani, anataka kujenga kampuni itakayodumu kwa karne tatu. Sasa unaweza ukafikiria mtu ambaye anataka kujenga kitu kidumu kwa karne tatu, fikra zake, mtazamo wake, hatua anazochukua, kila kitu anachofanya hakiwezi kuendana, hakiwezi kuwa sawa na mtu anayefanya kitu akiwa na mtazamo kwamba kesho itajipa yenyewe. Hawa watu fikra zao, mtazamo wao, utendaji kazi wao na kila kitu lazima kitakuwa tofauti. Mtu anayefikiria miaka 100 mbeleni lazima awe na mtazamo tofauti na yule anayefikiria kwamba leo ninakula nini, yaani anafikiria leo tu, just leo asubuhi. Sasa tunachohitaji, kitu kikubwa sana tunachokihitaji ni sisi kubadili mtazamo kutoka mtazamo wa leo, mtazamo wa kula sasa hivi na mambo yakaishia sasa hivi, tuhamishie mtazamo wetu kwenye mlengo wa muda mrefu, miaka 100 ijayo, miaka 90 ijayo, na hata ikiwezekana miaka 1000 ijayo. Inawezekana. Hivi vitu vyote vipo ndani ya uwezo wako kama tu utakuwa tayari kuanza kutumia uwezo uliolala ndani yako. Kama tu utakuwa tayari hasa kuanza kufikiria mbali. Yaani hata hilo tu, hata hilo. Yaani kwa mfano unahitaji nini kuwa na mipango ya muda mrefu? Ni kitu gani cha ziada unahitaji kuwa nacho? Kitu kikubwa unachohitaji ni kubadili fikra zako. Jambo la kubadili fikra, kubadili mtazamo, tutalizungumzia zaidi kwenye somo la siku ya kesho. Hapo tutazungumzia kwamba badili fikra zako, badili mtazamo wako ili uweze kubadili maisha yako. Sasa tukiendelea zaidi katika hili la kuweka malengo, baada ya kuona kwamba kwanza tunahitaji kuwa na malengo ya muda mrefu, mipango ya muda mrefu. Baada ya hapo tunahitaji sasa kuwa na mipango ya muda wa kati, na tunahitaji pia kuwa na mipango ya muda mfupi. Kitu kidogo unachokifanya dakika ya sasa hivi, sekunde hii, dakika hii, kiwe kinakupelekea kwenye malengo yako ya muda mrefu, malengo yako ya miaka 100, malengo yako ya miaka 1000. Lakini hiki kitu kinashangaza sana. Iweje mimi nifikirie miaka 100 ijayo ili hali miaka hiyo 100 nitakuwa sipo hai? Iweje mimi leo hii nifikirie miaka 1000 ijayo wakati nitakuwa hata nimeshaoza? Yaani inawezekana hata mifupa yangu ikawa haipo tena, ishaanza kudecompose, kutengeneza mafuta. Iweje mimi nianze kufikiria huko? Ngoja nikwambie kitu. Hii dunia ingekuwa na watu wa binafsi kama wewe, isingekuwepo.
au ingekuwepo katika namna ambayo ni mbaya sana. Dunia ya leo ni nzuri, ni bora na tunaifurahia kwa sababu nyuma yake kuna watu ambao si wa binafsi, ambao wameweza kufanya dunia hii iwepo kwa gunduzi walizofanya, kwa bunifu mbalimbali walizokuja nazo, kwa vitu mbalimbali walivyoweza kutengeneza. Hawa watu kwa sababu hawakuwa wa binafsi, ndiyo maana leo hii tunaiona dunia ikiwa ni sehemu bora kabisa. Lakini laiti kama wangekuwa binafsi, nina uhakika vitu vyote vizuri unavyoviona leo, hata nguo unazovaa, sidhani kama nguo unazozivaa umedesign wewe mwenyewe. Hebu tuchukulie labda umedesign mwenyewe. Basi kama umedesign wewe mwenyewe, sidhani kama kitambaa ulichotumia kutengeneza hiyo nguo umekitengeneza wewe mwenyewe. Labda tuseme umekitengeneza mwenyewe. Basi kama kitambaa umekitengeneza mwenyewe, sidhani kama lile wazo la kuwepo kwa nguo ni la kwako. Ni kwa sababu kuna kipindi kuna mtu ambaye hakuwa mbinafsi, alikubali wazo lake hilo liweze kutumika na mpaka leo hii tunalitumia. Ukifuatilia historia ya dunia utagundua katika nyakati tofauti tofauti mavazi tofauti tofauti yanatumika na watu wanavaa na watu wanafurahia. Anyway, kitu kubwa ninachotaka kuambia ni kwamba dunia ipo ilivyo kwa sababu hamna wabinafsi. Kalamu unayoitumia, kompyuta unayoitumia, simu unayoitumia, magari unayotembelea, chochote kile, redio, sabufa, TV, nyumba, hata wazo la nyumba, kujenga nyumba, vyote ni kwa sababu kuna watu ambao sio binafsi, wanafanya vitu vinakuwepo. Kwa hiyo unapojiondoa katika namna ambayo ni ya ubinafsi, manake unaifanya dunia kuwa bora zaidi. Na unapojiondoa katika namna ambayo inakuwa ni, unapoanza kuifanya dunia kuwa bora zaidi, wakati huo huo kuna watu wengine wanaifanya dunia kuwa bora zaidi. Na ndio maana unahitaji kuanza kufikiri kwa muda mrefu, miaka mingi ijayo, kwa sababu ubinafsi haufai. Unahitaji pia kufikiria mbali, kwa sababu unapaswa kuacha alama. Kuna watoto, kuna wajukuu ambao miaka mingi ijayo watataka kujua babu alifanya nini. Na kwa sababu hawa watoto, hawa wajukuu wangependa kuona alama ambayo umeiacha, basi ndiyo maana unahitaji kufikiri kwa umbali. Na sio lazima wewe watoto wako, sio lazima wawe wajukuu wako. Leo hii mimi na wewe, kwa mfano siku ya leo ninavyorekodi hii hapa ni siku ya muungano wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Na tunavyozungumzia muungano, ni wazi kwamba hatuwezi kusahau kumzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia hatuwezi kusahau kumzungumzia Abeid Amani Karume. Sasa kwa sababu hawa ni watu wawili ambao walisababisha muungano ukawepo, leo hii kumbukizi yao, alama walioiacha ni kitu ambacho Si tu kwa manufaa yangu mimi peke yangu, ni kwa manufaa yetu sote, na ndio maana tunawakumbuka. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu ambacho tu kinaweza pengine hata kikawanufaisha wengine kuliko hata kinavyowanufaisha watoto wako. Hebu kuna vitu ambavyo nadhani pengine wewe unanufaika navyo sana kuliko hata wale waliovitengeneza vile vitu. Kwa mfano unavyotumia simu, watu ambao sio binafsi wametengeneza, lakini bado wewe unanufaika nayo kwa wingi zaidi kuliko pengine hata yule aliyetengeneza ile simu. Kwa hiyo tujifunze kutokuwa binafsi, tujifunze kufikiria mbali, tujifunze kwamba tunahitaji kuacha alama kwenye hii dunia, kwa sababu ndiyo mchango mkubwa sana ambao unaweza kuendelea kuwepo siku nyingi hata baada ya kuwa tumetoka hapa duniani. Kwa hiyo kama bado ulikuwa hujafikiria kuweka malengo, tena malengo ya muda mrefu, malengo ya muda mfupi na malengo ya muda wa kati, unapaswa kuyaweka sasa hivi. Of course kuna sababu nyingine kwa nini unahitaji kuweka malengo. Kwa mfano malengo, ukiwa na malengo, malengo yatakubakiza kwenye mwelekeo sahihi wa maisha yako. Nadhani kwenye hili, ili uweze kunielewa rahisi na uweze kunielewa vizuri, chukulia mfano una safari ya kutoka hapa Morogoro nilipo kuelekea Arusha. Unapokuwa unajua unaelekea Arusha, ni rahisi kubaki kwenye mwelekeo wako kwenye safari yako kuliko pale unapokuwa hujui unaelekea wapi. Ukitoka hapa kwa mfano, mimi nilipo Morogoro, nikaenda stendi ya Msamvu kukata tiketi. Kitu cha kwanza watakachoniuliza watu wanaokata tiketi, watataka kujua ninaelekea wapi, na mimi nitawajibu ninaelekea Arusha, ninaelekea Bukoba. Kwa kuweka hivyo wazi, ni wazi kwamba kwanza nitaweza kushughulikiwa. Swala langu la kukatiwa tiketi litakuwa ni rahisi sana, tofauti na pale nitakapokwenda stand na kuambia ninahitaji tiketi wakati sijui ni wapi naelekea. Na hili nalirudisha kule mwanzoni nilipokuambia. Utakumbuka mwanzoni nilikwambia kwamba kuna watu wanasema kwamba wanamwachia Mungu swala lazima la kuwa na malengo na mipango, lakini Mungu mwenyewe anataka kujua sasa wewe unataka kwenda wapi ili nimwage baraka zangu pale. Unapomwambia Mungu sasa, mimi Mungu ninataka sasa nakusikiliza vizuri, unataka nini? Nataka kufanikisha 1, 2, 3, nimedhamiria kufanikisha hili. Umedhamiria kweli kufanikisha hilo? Sema ndio. Sema haya, baraka zangu nimeweka pale. Sasa ni tofauti na wewe unaenda unatapatapa, hili umeshika, hili umeacha, hili umeshika, hili umeacha. Matokeo hayawezi kuwa sawa. Hata kama unaenda kanisani unakesha, utaishia tu kumlalamikia Mungu bure, lakini kumbe kosa unalifanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo jambo la msingi na jambo la muhimu sana unalohitaji kujua ni kuhakikisha kwamba unakuwa na malengo, kwa sababu yanakubakiza kwenye mwelekeo. Usipokuwa na malengo, hutakuwa na mwelekeo. Kitu kingine muhimu sana, kwa nini unahitaji kuwa na malengo, ni kwa sababu lengo linakwambia ni nini ufanye kikiwa kitu cha kwanza kila unapoamka asubuhi. Hali ni tofauti na pale unapokuwa hauna malengo. Unapokuwa hauna malengo, maanake nini? Maanake kitu chochote kitakachokuja mbele yako kitakuwa ni sahihi. Lakini unapokuwa na malengo, yes, unapokuwa na malengo, asubuhi tu unapoamka Tayari umeweka mipango, tayari unajua nini ufanyie kazi na nini usifanyie kazi. Jambo la tatu jingine muhimu sana la kufahamu kwa nini hasa unahitaji kuweka malengo ni kwa sababu lengo linakupa ukuaji binafsi. Unakuwa unajua unalielekea lengo lako, umefikia wapi au umekwama wapi na nini zaidi unaweza kufanya. Lengo linakupa ukuaji. Chukulia mfano tu wa kawaida. Ulikuwa na lengo la kufanya mauzo kwenye biashara yako, mauzo ya milioni 1. Ukafanya, ukapambana, ukaweka kazi, ukaweka juhudi, ukaweza kulifikia lengo la milioni 1. Baada ya wewe kuwa umefikia lengo la milioni 1, unaweka lengo jingine la kufikia milioni 2 katika mauzo kwenye biashara yako. Unapolifikia, unaweka lengo la kufikia milioni 4. Hii manake nini? Manake unakuwa unazidi kukua, lengo linakufanya uzidi kukua. Lakini pia of course kuna faida nyingine nyingi zaidi ambazo unaweza ukazisoma kwenye kitabu hiki cha Nguvu ya Kuweka Malengo. Kama bado ulikuwa huna kitabu na kama huna habari kuhusiana na hiki kitabu, tafadhali sana hakisha unawasiliana nami kwa namba ya simu 0684 408 755. Kama upo nje ya nchi, tafadhali tumia alama ya kujumlisha 255 684 408 755. Sasa tuendelee. Okay, sawa. Unawekaje malengo? Njia bora ya kuweka malengo ni kuanza na umiliki. Kumbuka mwanzoni nilishakwambia kwamba hakikisha unakuwa na notebook, hakikisha unakuwa na kalamu special ambapo utaandika malengo yako. Kwa anza kujenga sasa picha ambayo ungependa kujiona baada ya mwaka, baada ya miaka kadhaa, ungependa kuwa umepiga hatua gani, ungependa kuwa unamiliki nini, na afya yako unaionaje baada ya mwaka mmoja, mahusiano yako unayaonaje, umezungukwa na watu wa namna gani, na kwenye akaunti yako ya benki kuna pesa kiasi gani, una mifereji mingapi ya kipato, na maswali mengine zaidi unaweza ukajiuliza na ukaweza sasa kuorodhesha chini. Kumbuka tayari tumeshaanza zoezi la kuweka malengo. Tafadhali hapa tu usipite kama mtu anayesikiliza, bali tafakari kwa undani na andika kwa kila swali, toa majibu yake. Sasa baada ya kuwa umejiuliza hayo maswali, anza kujiona kwamba tayari kile ambacho umekijengea picha unakimiliki, unacho mkononi mwako na unatembea nacho. Andika chini kwamba mimi, weka jina lako, namiliki kitu fulani, kiandike kile kitu kufikia tarehe, mwezi na mwaka, weka pale. Usiandike malengo yako katika mfumo wa kutaka. Nataka nyumba, nataka gari, nataka kazi. Andika malengo yako katika mfumo wa kumiliki kama nilivyokuonyesha hapo juu. Namiliki nyumba, mimi ni mbunge wa jimbo la Magharibi, nimeandika kitabu. Yaani ule mfumo unaonyesha kwamba tayari unamiliki hicho kitu, tayari kile kitu unacho wewe mwenyewe. Hiyo ndiyo njia bora ya wewe kuandika Na kuweka malengo yako. Weka mpango madhubuti sasa. Baada ya kuwa umeandika malengo yako, weka mpango madhubuti wa kufanyia kazi malengo yako. Kati ya malengo yako hayo yote uliyoweka, kuna lengo moja ambalo ni kuu, lengo moja ambalo lina nguvu, ambalo tunaweza kusema kwamba ni lengo nambari moja. Sio kila lengo ni lengo nambari moja. Kuna lengo nambari moja, kuna lengo nambari mbili, kuna lengo nambari tatu, nambari nne na kuendelea. Sasa ni lengo lipi ni nambari moja na ni lipi ni nambari mbili na ni lipi ni nambari tatu? Baada sasa ya kuwa umeainisha malengo yako katika mfumo kama huo, anza kufanyia kazi lengo lako nambari moja. Ukweli ni kwamba hutaweza kuyafanyia kazi malengo yote kwa wakati mmoja na kuyafanikisha kwa wakati huo huo. Inawezekana kuna lengo jingine mpaka litimie jingine ili lenyewe liweze kufanikiwa pia. Yaani inawezekana lengo nambari moja ndilo linakupeleka wewe kwenye lengo nambari mbili, na lengo nambari mbili ndilo litakalokuvusha kukupeleka lengo nambari tatu, na lengo nambari tatu litakuvusha kukupeleka lengo nambari nne. Kwa hiyo fahamu hilo jambo na lifanyie kazi. Ni lengo lipi ni nambari moja? Huwa nadhani kwenye mtandao nimeandika, nadhani baada kwa muda wako unaweza ukaingia ukagoogle lengo lako kuu la mwaka 2024 ni lipi? Ni makala ambayo niliandika tangu mwaka 2022 na ni makala ambayo inatafakarisha sana, lakini tunahitaji tuisome na tuweze kuielewa vizuri, kwa sababu watu wengi sana wanaishi katika maisha wakiwa wanapambana na vitu vingi sana, wanaishi ndani ya siku wakiwa wanapambana na vitu vingi sana. Mwisho wa siku, mwisho wa wiki, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka, kunakuwa hakuna kitu chochote kikubwa ambacho wameweza kukifanikisha, kwa sababu katika nafasi ya kwanza hawakuwahi kuwa na mpango mzuri unaowapelekea wao kwenye kufanyia kazi malengo na hizo ndoto kubwa. Sasa unachotakiwa kuwa nacho ni wewe kuhakikisha kwamba unakuwa na mpango madhubuti ambao unakupeleka wewe kwenye kufanyia kazi malengo na ndoto zako, na mpango huo sasa unaufanyia kazi bila ya kurudi nyuma na bila ya kuyumbishwa na kitu chochote. Sasa baada ya kuwa sasa umekuwa na lengo kuu, kinachofuata ni wewe sasa kuhakikisha kwamba unajifahamu. Jifahamu vizuri wewe mwenyewe. Una nini unachoweza kuanza nacho? Hilo lengo lako, najua utakuwa umeweka lengo kubwa sana, lakini hili lengo kubwa haliwezi kufanikiwa mikono mitupu tu. Hili lengo kubwa linaweza kufanikiwa kwa kuwa na kitu cha kuanza nacho. Nadhani wahenga wanasema kwamba mikono mitupu hailambwi. Sasa kwa kuwa tayari una lengo kubwa, kwa kuwa tayari una malengo makubwa ambayo unataka kuyafanyia kazi, ni kitu gani hicho ulichonacho unachoweza kuanza nacho? Mazingira yako hayatakosa kamwe kitu unachoweza kuanza nacho. Ukiona Umeangalia kwenye mazingira yako na bado hujaona kitu chochote unachoweza kuanza nacho, fahamu wazi kwamba bado hujaangalia vizuri. Ila ukweli, mimi nakwambia ukweli, bila kujali lengo lako ni kubwa kiasi gani, unaweza kuanza kwa udogo wowote ule. Kwenye mazingira yako huwezi ukakosa kitu chochote kile cha kuanza nacho. Ukweli mwingine ni kwamba huhitaji uanze kulifanyia lengo lako katika ngazi za juu kabisa. Mara nyingi sana nikiongea na watu utakuta mtu anakwambia mimi nahitaji mtaji wa milioni 10, nahitaji mtaji wa milioni 20, nahitaji mtaji wa milioni 100. Ukweli ni kwamba hivyo vitu vyote huvihitaji. Huhitaji mtaji wa milioni 100, hauhitaji mtaji wa milioni 20, hauhitaji mtaji wa milioni zote hizo. Kitu kikubwa sana ambacho wewe unahitaji ni kuanza na hicho hicho kidogo ulichonacho, kuwa na nidhamu kwenye hicho hicho kidogo, kuendeleza hicho hicho kidogo bila ya kurudi nyuma na bila ya kukubali kukwama au kukwamishwa na kitu chochote. Na hili linawezekana vizuri sana. Yaani hata iweje kwenye mazingira yako huwezi kukosa kitu kidogo ambacho unaweza kuanza nacho. Ukiona kwenye mazingira yako umeangalia na umekosa kitu kabisa cha kuanza nacho, fahamu wazi kwamba hujaangalia vizuri kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo angalia tena. Hilo ni jambo jingine la msingi sana ambalo unahitaji kuhakikisha kwamba umelifanyia kazi. Kitu kingine muhimu, baada ya kuwa sasa umekamilisha huo mchakato wote, kitu kinachofuata ni kuhakikisha kwamba unaweka picha. Unaweka picha. Weka picha ya malengo, weka picha ya ndoto zako kubwa ambazo ungependa kuzifikia katika eneo ambalo lipo karibu. Picha za watu wanaokuhamasisha, picha za watu ambao wanakupa msukumo mkubwa katika kufanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa. Hizi picha kuwa nazo karibu, kwa sababu hizi ndiyo chachu ya wewe kuendelea kupambana na kufanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa. Kwa hiyo, kwa vyovyote vile, katika eneo lako ambalo aidha unafanya kazi, katika ofisi yako, nyumbani kwako, kuwa na vile vitu ambavyo vitakupa, ambavyo vinaonekana, ambavyo vinashikika. Inaweza ikawa pia picha ya mtu ambaye huwa wewe mwenyewe unamwadmire, mtu ambaye huwa ni mtu unamwangalia sana katika kufanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa. Weka vitu kama hivi, then itakusaidia utakapokuwa ukifanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa. Kitu kingine ni kwamba baada ya kuwa sasa umefanya hayo yote, ambacho hupaswi kusahau ni kwamba hayatakuja hayo malengo, hayatakuja katika uhalisia. Kwa wewe tu kuwa umekaa chini na kuweka malengo, ni sharti uyafanyie kazi. Sharti utokwe na jasho, damu na machozi kabla ya malengo na ndoto zako kubwa kutimia na kuja kwenye uhalisia. Watu unaowaona wamefanikisha malengo makubwa, ndoto kubwa, wameweza kufikia viwango vikubwa maishani mwao, hawakuwa tu ni watu ambao walikuwa wanakaa pale na vile vitu vinakuja vyenyewe.
Badala yake walikuwa ni watu wanaopambana, wanaofanya kazi asubuhi, mchana na jioni, wanaofanya kazi bila kulala kuhakikisha kwamba malengo na ndoto zao zinakuja kwenye uhalisia. Kwa na wewe utahitaji kufanya kazi bila kurudi nyuma, utahitaji kupambania malengo yako. Na sasa hivi sasa kipenga cha kufanyia kazi malengo na ndoto zako kimepulizwa. Kipenga kimepulizwa. Kwenye mpira wa miguu huwa kuna dakika 90 za mpira, lakini kwenye malengo na ndoto zako tunaenda kupambana mpaka haya malengo yaweze kutimia. Na haya malengo yatatimia lini? Haya malengo yatatimia aidha siku tulivyojiwekea, tarehe, muda, siku, saa, kwamba haya malengo yaweze kutimia, au la, tutaendelea kuyapambania mpaka yaweze kufikiwa. Hatutarudi nyuma kamwe. Hakuna kitu chochote kile kitatukwamisha. Hakuna mtu yeyote yule atakayeweza kutuzuia. Hakuna kikwazo chochote kile kitakachosimama mbele yetu na kikapona. Hamna kitu kama hicho. Kitu pekee, tiketi pekee ya sisi kusema kwamba tumefika mwisho ni pale tutakapokuwa tumeweza kufanyia kazi haya malengo, hizi ndoto kubwa, hivi vitu vilivyo ndani yetu, hivi vitu tunavyovifikiria, pale tutakapokuwa tumeweza kuvifanyia kazi na vyenyewe vikaja kwenye uhalisia. Nje na hapo hakuna kitu chochote kile kinakubalika. Haikubaliki. Haikubaliki kuishia njiani. Haikubaliki kukwama. Haikubaliki kikwazo chochote kile kutuzuia. Haikubaliki. Haikubaliki. Nasema haikubaliki. Kitu pekee kinachokubalika ni kufanya kazi, kupambania malengo na ndoto zetu kubwa mpaka ziweze kuja kwenye uhalisia. Kamwe usikubali siku ya leo iwe siku ambayo wewe mwenyewe unajiona kwamba hujaweza kufanya kazi kwa bidii kama ulivyokuwa umefanya jana. Leo iwe bora zaidi, kesho iwe bora kuliko leo, kesho kutwa izidi kuwa bora zaidi. Ifanye kila siku yako kuwa siku ambapo unapambana, siku ambapo unajituma na kufanya kazi kwa viwango vya hali ya juu sana, ili uweze kufikia malengo na ndoto zako kubwa. Kila siku iwe siku ya kupambana. Usikubali kurudi nyuma, usikubali kukwamishwa wala kuyumbishwa na kitu chochote. Leo tulikuwa tukiongelea kuhusiana na malengo. Kesho tutazungumzia kuhusiana na nguvu ya kuanza. Kesho kutwa tutazungumzia kuhusiana na nguvu ya kufikiri kwa Kesho kutwa tutazungumzia, ngoja niangalie hapa. Kwamba badili fikra zako, badili maisha yako. Kwamba ukibadili fikra zako utaweza kubadili maisha yako. Endelea kufuatilia haya mafunzo hapa hapa kila siku, lakini pia kwenye channel ya GODIUS RWEYONGEZA YouTube, ambapo pia mafunzo haya yatakuwa yanawekwa kwa msaada na kwa wale wanaohitaji vitabu, hasa hiki kitabu cha nguvu ya kuweka malengo. Kwa ninyi mlio kwenye hili kundi, kwenye hii channel ya Telegram, hiki kitabu ni bure. Kama bado ulikuwa hujakipata katika mfumo wa soft copy, ni bure kabisa, ni taarifu nitaweza kutumia. Kwa ambaye anasikiliza hili akiwa nje ya hili kundi letu au amejiunga baadaye, atatakiwa kulipia kiasi cha taslimu shilingi 10,000 soft copy, Hard copy ni shilingi 25,000. Hard copy zipo available, zitaanza kusambazwa rasmi kuanzia siku ya Jumatatu, lakini tayari zipo tayari, tumeshafanya production, tumemaliza tu vitu vichache vya mwisho. Kuanzia siku ya Jumatatu zitakuwa tayari kwa ajili ya kusambaa maeneo yote nchini Tanzania na nje ya nchi. Kupata kitabu cha Nguvu ya Kuweka Malengo hard copy. Kwa wale ambao mpo hapa mngependa kupata hard copy, najua mpo wengi sana, nimesubiri oda zenu, itakuwa shilingi 25,000. Tutawapa zawadi ya kitabu kingine kimoja. Hii ni kwa ajili ya wale mlio hapa, na kwa wale ambao hawako hapa lakini watawahi kulipia kabla ya tarehe 1 mwezi wa 5. Kwa hiyo yeyote atakayelipia kabla ya tarehe 1 mwezi wa 5 2024, 25,000 atalipia kitabu, lakini atapata kitabu kingine kimoja cha zawadi. Tutamtumia mpaka pale atakapokuwa bila gharama ya ziada. Tuwasiliane kwa namba ya simu 0684 408 755 kuweza kupata hivi vitabu. Mpaka siku nyingine, mpaka siku ya kesho. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Kama mngependa kupata mafunzo kwenye taasisi yenu, kwenye kampuni yako, una watu na timu, ungependa hiyo timu iweze kupata mafunzo, karibu tuwasiliane na tutapiga hodi mlangoni kwako, tutatoa mafunzo, tutawaelekeza vizuri sana watu wako, tutawanoa. Unapata changamoto ya mauzo, masoko na huduma kwa wateja ni mbovu, tuwasiliane, tutaweza kusaidia katika hilo. Tumia namba ya simu 0655 84 83 92. Karibu sana.